Kiislamu na bima ya riba. Sheikh Ali akishatupa maelezo hayo, atatupa na maelezo ni matukio mangapi yaliyotokea ambayo mfuko umelipa. Sawa jamani? Kuna gari ya fulani, kuna gari ya fulani, kuna nyumba ya fulani, tumelipa hizo kwa jumla tuliolipa tumelipa milioni hizi. Kwa hiyo kwa sasa hivi mfuko wetu una kiasi hiki. Sawa? Sasa Sheikh Ali kwa utaalamu wake anatuambia kulingana na pesa iliyobaki kwenye mfuko kwa mwaka huu unaokuja mbele yetu, hatutaweza kuwafidia watu kama kuna watu watakaopata majanga. Sasa ili mfuko uwe na uwezo, tunaomba wanachama mkubaliane mtaongeza bei gani katika mfuko ili mfuko uweze kuendesha shughuli. Au tukubaliane hiki kitu kilichobaki, tunaweza tukakubaliana kwamba tusilipe hela, lakini hicho kitu kilichobaki kiingie kwenye biashara. Lakini jambo ambalo ni la hatari, imeingia kwenye biashara, imetokea ajali, mtafanyaje? Kwa hiyo hapa inaweza ikaja kwamba tulipe tena michango, tutoe michango mwaka huu. Tunakubaliana jamani, mwaka jana tumechanga 200,000 mbili, lakini kwa sababu kuna kiasi kimebaki, tukitoa 100,000 moja, Sheikh Ali unaona itatosha? Sheikh Ali anasema mkitoa 100,000 moja itatosha kuufanya mfuko uwe na uwezo wa kuhudumia. Basi tunalipa 100,000 moja, zinaingia kwenye mfuko, mfuko unaendelea na shughuli zake, na huko Sheikh Ali anaendelea na biashara kupitia ule mfuko na faida inarudi, tunakwenda hivyo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba washirika wa bima ya Kiislamu ndio wenye mali. Tunaelewana? Washirika wale wana bima, wale wanaokata bima kwenye mfuko wa bima ya Kiislamu, wao ndio wenye mali yao. Kampuni ni wakala tu wa kuendesha ule mfuko. Sasa bima ya Kiislamu lazima hiki kitu kionekane. Hapa ndio kwenye shughuli. Bima ya Kiislamu, tukiambiwa kwamba kampuni hii inaendesha bima ya Kiislamu, lazima hicho kitu tukione kwamba kweli watu wale washiriki wanaitwa wale washiriki wa ile bima, wale wanaotoa michango yao ndio wenye mali. Hicho kitu lazima kionekane. Kisipokuwepo hicho, hapo hakuna bima ya Kiislamu. Mashirika yameanza kuanzishwa na watu wameshaanza kukata bima. Hiki kitu lazima tukione. Ikiwa mashirika ya Kiislamu tunakwenda kukata bima halafu tunasubiri kuja kufidiwa tutakapopata majanga, lakini baada ya hapo hatujui chochote kinachoendelea kwenye mfuko, hiyo si bima ya Kiislamu. Tunaelewana? Hapa ndio kwenye habari hapa. Lazima ile misingi ya Kiislamu ionekane. Katika msingi ule wa tabarru wa sadaka, inakuwaje kuwa sadaka? Inakuwa sadaka kwa sababu kila mmoja anapotoa ule mchango anatakiwa atie nia kwamba yeye anachokitoa anatoa kwa ajili ya kufidia wenzake watakapopata matatizo. Ni tofauti na kule unaenda kukata tu, kule ni biashara unaenda kukata. Ikiwa nako huku kwenye Uislamu pia unapeleka tu mchango alafu unasubiri majanga, itakuwa haina tofauti. Swali, sadaka alafu mtu unafidiwa wewe mwenyewe uliotoa sadaka, inakuwaje? Huu msingi umeleta mazungumzo marefu sana kwa baina ya wanaochuoni, lakini alhamdulillah majibu yamepatikana kiurahisi sana. Lakini nani anaweza kujibu kwamba nasema kwamba michango mnayoitoa kwenye bima ya Kiislamu ni sadaka? Kwani hakuna makatazo ya Muislamu kurudi kwenye sadaka yake? Unatoa sadaka alafu unarudi unaila sadaka yako. Mfano wake ni mfano gani? Mfano wa mbwa anayerudi kwenye matapishi yake, si ndio? Sasa mbona bima mnasema sadaka alafu mnarudi mnakula? Naam Sheikh.
Hapo tofauti yake ni hivi.
Naam.
Yule ambaye anarudia kwenye sadaka yake, kwa ametoa aini yake, kwa ametoa kanzu hii kairudia ile ile.
Ndio.
Lakini ile Nakunuia sadaka. Lakini nitakuja kama tulisema kwa tunasaidiana. Naweza kama nimetoa milioni 1, akaja kufanyiwa kazi 50,000 au zaidi ya milioni 1. Ndio naona spot yake iko hapo.
Mashallah. Umejitahidi. Lakini sasa nini dalili ya kisheria iko wapi? Tuna dalili yote ya kisheria katika hili? Kisa cha Uthman bin Affan kununua kisima. Kisima gani kile alichokinunua Uthman? Bi'ru Ruma. Sheikh ananikumbusha hapa. Bi'ru Ruma. Uthman alikinunua. Uthman alikuwa hachoti maji? Naam. Si alikitoa sadaka? Alafu naye akawa anachota. Ndio dalili hiyo. Na alikifanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman alikinunua kisima akakikabidhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni sadaka kwa ajili ya Waislamu, lakini kwa sharti na yeye naye na watoto wake wanywe kupitia kisima kile kile. Kwa hiyo wewe unapotoa sadaka kwenye mchango wa bima kwa sharti na wewe pia na wewe ufidiwe, ni kama Uthman alivyonunua kisima. Tumeelewana jamani? Huo ni msingi wa kwanza wa nini. Lakini kuna dalili nyingine. Hizi ni dalili ambazo ndio watu wanakuja kusema bwana nyinyi mnafanya mnaunda vitu alafu mnajifanya ni vya Kiislamu. Nani kasema kwamba watu wachangiane pesa alafu watu wagawane, watu wafidiane? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna familia moja, yani au ukoo, ni familia au ukoo unaitwa Al-Ash'ariyun. Hawa ni watu kutoka Yemen. Watu wa Yemen wana mambo mengi mazuri mashallah katika sunna ya Mtume. Wanatajwa na mambo mengi mazuri. Na alhamdulillah wengi wao wanaendelea na mambo mazuri mpaka leo. Hawa Ash'ariyun ambao walikuwa wanaishi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na tabia moja wanaifanya mbele ya Mtume na Mtume akaiona, na Mtume akasema maneno mazuri sana. Wanasema hawa watu walikuwa wakiwa vitani au hata majumbani mwao, watakapoona vyakula vinaanza kuisha, kwa sababu kila mmoja anakuwa na chakula chake, lakini kwa sababu ni watu wako karibu, wanajaliana, wakishaona kwamba kuna familia zimeanza kupata upungufu wa chakula, wanaitana. Sawa eh? Wanaitana, ambaye jamani njooni, kila mmoja alete chakula chake. Nyumba zote zinatoa vyakula, vinakuja kukusanywa sehemu moja. Vikishakusanywa sehemu moja, inakuwa haijulikani sana sasa nani ametoa kingi, nani ametoa kichache. Halafu wanagawana sawa kwa sawa. Ipo hapo kwenye pamphlet Hadithul Ash'ariyin. Sikiliza Mtume aliposema mwisho. Mtume mwisho akasema fa ana fahum minni wa ana minhum. Yani hii ni madhi moja kubwa sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hawa watu wa Ash'ariyin. Mtume anasema fahum minni wa ana minhum. Haya maneno Mtume kwa akiyatoa kwa watu ambao ameridhishwa nao sana. Sawa eh? Mtume aliridhishwa na hiki kitendo kwamba wao wanakusanya chakula cha kila nyumba, wewe leta chakula chako, chakula chako, vinakusanywa, halafu watu wanagawana sawa kwa sawa. Kuna mtu anaweza akaleta kilo 5, mwingine ameleta kilo 1, mwingine ameleta nusu, mwingine hana hata kitu. Lakini naye katika Ash'ariyina anakuja pale kwenye mgao. Halafu wanagawana Ash'ariyina wote, kila mmoja kama itatosha kilo mbili mbili, wanagawana kilo mbili mbili. Kama ni kilo tatu tatu, kilo tatu tatu, wote bila kujali nani katoa kiasi fulani, nani katoa kiasi fulani. Hii ndio fikra ya bima. Mnakusanya, japokuwa nyinyi mtakuwa mmewekeana kiwango. Mnakusanya vile viwango mlivyowekeana. Siku ya kufidiwa, anafidiwa mtu aliyepata tatizo bila kuangalia sisi, mimi nilitoa kiasi fulani wala yeye alitoa kiasi gani. Si tunaelewana? Inawezekana huyo mpaka anafidiwa, pengine anafidiwa milioni 10, lakini tukipiga mahesabu yake, michango yake, katoa milioni 1 tu. Ndio kama wale, kuna mtu pengine katika ule ukusanyaji wa chakula alikuja pengine na kibaba kimoja, lakini katika kugawanya akapata vibaba 10. Wanawachuoni wa Kiislamu wakachukua hadithi hii wakasema huu ni msingi wa bima ya Kiislamu, at-takaful al-islami. Hii ni kule watu wanavyoshikana Waislamu na kusaidiana. Tatu.
Naam. Lakini pia kuna dalili nyingine za kisheria ambazo ni za umum. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasifia Waislamu, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa sairul jasadi bisahri wal humma. Ndio kama hii kwamba mmoja wetu akipata tatizo, lile tatizo ni la kwetu sote. Tumetoa pesa zetu sote, mwenzetu akipata tatizo tunatoa pesa zote tunampa. Ndio tunaitekeleza hadithi hii ya taatuf na tarahum. Lakini pia kuna hadithi nyingi za Mtume alizohimiza Waislamu kusaidiana wao kwa wao. Nafikiri tuishie hapa. Cha msingi ni kwamba ijulikane tofauti ya bima ya Kiislamu na bima isiyokuwa ya Kiislamu. Tofauti kubwa kabisa ni kwamba bima ya Kiislamu wenyewe ni wale washiriki. Bima ya biashara mwenyewe ni yule mwenye kampuni. Pesa yote itakayoingia ni ya kwake na yeye atalipa pale atakapotakiwa kulipa. Lakini bima ya Kiislamu pesa zinazoingia ni za kwetu sisi. Tukiweza kuzitumia kwenye kufidia sawa, hatukuzitumia zinarudi kwetu sisi wenyewe. Ndio maana utasikia kwamba kuna baadhi ya mifuko ya bima badala ya wanachama kuchangia tena mwaka uliofuata wanapewa wao pesa, hasa ikiwa ule uwekezaji umeleta faida kubwa kiasi ambacho mfuko, pengine mfuko tunahitaji milioni 20 ziwepo kwa ajili ya kufidia watu kwa mwaka mzima, lakini tuna milioni 200. Sasa milioni 200 zote tunazifanya nini hizi? Bwana wafanya biashara wale washiriki tuwape kila mmoja tumpe 500,000 mwaka huu. Badala ya wao kuchangia wanapewa wao. Lakini hii ni baada ya wao wenyewe kuamua, sio mtu wa kampuni tu amue basi hebu wape 50,000 50,000 hao. Wao hawana la kwao, hiyo bado haijakuwa ya Kiislamu. Hii ni tofauti muhimu sana ya msingi, watu wanatakiwa kuiangalia. Kila kwenye kampuni ya bima ya Kiislamu tujiangalie, sisi tunaokwenda kuchangia tuna nafasi gani katika kampuni hiyo? Kama hatuna nafasi, hapo tumeliwa. Hakuna bima ya Kiislamu, bima ni ile ile, limebandikwa tu bango la Kiislamu ili tuweze kupeleka pesa. Na hili jambo jamani, tulitarajie kuendelea kutokea. Watu wanaoanzisha miamala ya Kiislamu sasa hivi wengine sio Waislamu aslan. Kwa nini wanaanzisha miamala ya Kiislamu? Kwa sababu wao wameona kuna mwanya wa biashara. Wao akili yao inayoingiza ni biashara tu. Watu wanaotaka dini ni nyinyi ambao mnataka bima ya Kiislamu ili mpewe huduma za Kiislamu. Kwa hiyo nyinyi ndio mnatakiwa kuwa makini. Mwambie sio kama ni haramu kuingia kwenye hiyo bima ya huyo ambaye si Muislamu, lakini lazima abanwe ili mfuko uendeshwe Kiislamu, ili sisi tunaoingia tukipate kile cha Kiislamu kama tulivyotarajia, na wala sio kupelekwa pelekwa tu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim.